Mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya Waislamu katika kaunti ya Migori, Omar Ibrahim, amewasuta wabunge wa bunge la kitaifa kuhusu tatizo linalokumba nchi la gharama ya juu ya maisha. Aidha, Omar ambaye alikuwa akizungumza wakati wa sherehe ya sikukuu ya Idul Adha katika msikiti wa Masjid Salama, amesema wajumbe wa Baraza Kuu la Taifa na zaidi wale wanaofungamana na serikali wanapaswa kulaumiwa kwa gharama kubwa ya maisha nchini na changamoto nyingine zinazokabili taifa. Kulingana naye, mazungumzo ya pande mbili na hata maandamano ya mitaani huenda yasilete mabadiliko yoyote nchini, na kwa hiyo ni lazima Wakenya wajiandae kukabiliana na hali halisi.
Ile kitu alikuwa nafaa kuongelewa ni ile kitu alifanyika juzi kwenye bunge. Watu taumia, wananchi ataumia kuanzia tarehe 1 Julai. Matatizo sasa hujaona, utakuja sikia tu. Wale watu wa siasa hawaangalii vile wananchi taishi, maslaha wananchi itakuwa namna gani. Hawa naangalia tumbo yao na vile watafanya. Hiyo ndio kitu zao, hakuna kitu kingine naangalia. Sasa hata kama naongea, wataongea nini? Kila kitu nakushabitishwa. Sasa iliyobaki ni kuzika kwenye kaburi tu, wananchi wote wamezikwa. Mambo kudanganya wananchi juzi, nasema oh, tutafanya hivi, tukipandishwa juu ya kiti kila kitu kitakuwa salama, mvua itanyesha, sijui